Nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na dawa ya kuzuia chuma ulete kwenye biashara, kuzuia chuma ulete kwenye mashamba, lakini pia kwa wale wachawi wanaochezea mifugo yako, kwa wale wachawi wanaochezea mji wako, kwa wale wachawi wanaochezea mali zako, basi hii ni dawa ambayo itakwenda kukusaidia. Lakini pia hii dawa ni ndagu moja nzuri sana. Unahitaji biashara zako ziweze kwenda vizuri, ufanye biashara ongezeko la mali zako ziweze kuongezeka, unaweza ukaitumia hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unakwenda kuongeza kipato chako kabisa kabisa kabisa. Lakini nimekwambia unahitaji kuzindika shamba lako, chuma ulete asikusumbue, asisumbue biashara yako wala shamba lako, kwa sababu kuna wakulima wengi wanalima. Ukiangalia kwako mazao ni madogo, lakini kwa jirani yako ni mengi. Unashangaa mbona shamba letu mimi na yeye wote ni sawa, na umehudumia pengine zaidi ya yeye, lakini yeye ana mafanikio. Hii ni dawa ambayo hatoweza kuingilia katika shamba lako na hawezi kushambulia chochote kwenye maisha yako, na ukitaka kumkuta shambani kwako utakwenda kumkuta. Lakini pia unahitaji kumjua mbaya wako, kumuona mbaya wako anayekuchezeaga, kama ni ndugu yako, kama ni jirani yako, kama ni nani, unataka kumjua eh? Unataka kumjua? Nimekuuliza, unataka kumjua? Kama unataka kumjua, mtafute Dr. Maganga, atakwenda kukuonesha mbaya wako anayekufanyiaga ubaya kila siku, anayekutupia maradhi katika familia yako kila siku, umekuwa wewe wa kutibu familia yako. Nitakuonesha na nitakufundisha. Ninaliona hili tunda, hili tunda pia ni tiba kubwa sana. Watu wengi wanajua hili ni tunda linaliwa, lakini ni tunda ambalo linakwenda kukutibu vidonda vya tumbo kwa wale wanaosumbuliwa vidonda vya tumbo, lakini kwa wale wanaovimba miguu mithili ya matende inakutibu kabisa. Hii dawa ni dawa nzuri. Lakini unataka kutengeneza shamba lako, biashara zako na mambo yako yote ya riziki yaweze kukaa vizuri, safi kabisa na salama. Umechezewa mwili wako, umeharibiwa maisha yako, unataka biashara ziende zikakae vizuri, chimba mzizi wake pamoja na majani, Mungu atakusaidia.